Mwanamke anatumia nguvu halali ya wanawake wake, au anadhani nguvu yake anaionyesha kwa kutumia nguvu kama za mwanaume? Hapo ndio hapo kuna mahali mwanamke akigundua hapo shetani amemkamatia hapo. Hivyo nadhani ya kwamba Delila angeenda kwa Samson akasema, Samson, nionyeshe siri za nguvu zako. Samson angeonyesha? Singe angemchukua angemfinyanga finyanga.
Hapana.
Lakini kuna namna nguvu za mwanamke zinavyoenda. Sasa wanawake wengi wanapotea, maanake kinafikia kipindi wanaona kama hawana nguvu, wanaona kama hii nguvu ambayo Mungu aliwapa inawachelewesha, wanaamua kuingia, wanasema acha tupambane. Unakuta mwanamke naye anarusha ngumi, usinichezee, usinichezee. Mwanamke anamkata mtama mme wake. Ule mtama unaomkata mme wako atakuweka kwa wewe ni mwanaume milele. Kila siku akikuangalia hivi anagundua kwamba ule mtama ule si mwanaume kabisa ule. Alafu baadaye hawa wanaume mkishakaa nao kwenye vitanda mnasema hawana nguvu za kiume. Sio kwamba hawana nguvu za kiume. Nguvu za kiume haziwezi kuja kwa mwanaume mwenzio. Nguvu za kiume zinakuja kwa mwanamke. Jinsi unavyozidi kuwa mwanamke ndio unavyozidi kuongeza nguvu za kiume kwa mume wako. Haya, sawa. Si kama mtu anaelewa.
Amen.
Na ndio unashangaa hizi nguvu gani za kiume kwangu hazipo, lakini akitoka nje yumo. Yumo. Unasikia tu fununu, unajua mume wako yuko na mwanamke yule, yuko na mwanamke yule. Akija kwako hana nguvu. Sasa unajiuliza hivi na wale na wenyewe hakuna nguvu. Nikwambie kwa taarifa yako, kule wenzio ni wanawake, huku wewe hakuna nguvu, sababu anaona amelala na mwanaume mwenzie, anamkumbatia hivi, lakini akikumbuka ule mtama anaona mwanamke au mwanaume, anashangaa kuachia. Sasa haiwezekani. Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo wanawake wanavifanya vinajenga kumbukumbu kwa wanaume. Kuna namna nyingi ambayo mwanamke anavyotakiwa kuongea. Ile hali ikipotea kwa mwanaume, usitarajie kama kutakuwa kuna nguvu za kiume. Kwa hiyo, kwa mahesabu ya kawaida, hivi anayeleta nguvu ya kiume ni mwanaume ama ni mwanamke? Mwanamke ndio anayesababisha nguvu za kiume. Utampa mitishamba wewe, utampa na mitishamba. Unaangalia kwenye mtandao juisi gani tuichanganye, changanya juisi ya mapera sijui na nini, mtakula maavocado sina manini ili zilete nguvu za kiume. Mwenzio anakunywa hivi, wewe unadhani hasa hapa leo unaongeza, yeye anakumbuka ile mitama yako tu. Haleluya.
Amen.
Mwanamke nilikuwa nakumbusha, tukajifundisha nguvu ya mwanamke. Haleluya.
Amen.
Dunia inageuzwa na wanawake, sio wanaume. Kuna kipindi kulikuwa kuna uzinzi sana unaendelea. Niliufanikiwa kuupunguza ule uzinzi kwa asilimia nyingi sana. Lakini siri yake ni kwamba nilikaa na mabinti. Binti mmoja baada ya mwingine. Kuna walionielewa, kuna ambao hawakunielewa. Kuna wachache walinielewa, kwa asilimia kubwa sana uzinzi uliondoka. Tukikaa na wanawake wote tukawafundisha kwamba waishi vipi, uzinzi wote unaondoka kabisa.
Wanaosababisha kuolewa. Okay. Anayeenda kuoa ni nani?
Mwanaume. Mwanaume.
Anaenda kutoa mahari ni nani?
Mwanaume.
Anaenda kuoa ni nani?
Mwanaume.
Anayesababisha ndoa ni nani?
Mwanaume.
Mwanamke ndio anayesababisha ndoa, sio mwanaume. Anayeenda kuoa ni mwanamume. Anayesababisha ndoa ni mwanamke. Na ndio maana mara nyingi sana wote ambao hawajaolewa, wakikaa wakiendelea kunisikiliza, hawatalapiga mimba, watalaumu mahali walipokosea. Wapendwa, kuna vitu vya kulipa gharama ili upate kitu kizuri. Sawa sawa.
Amen.
Yamkini na wewe ni unahisia kama mwanaume. Sawa sawa. Mwanaume anapokuambia twende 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 bwana, twende leo tu, twende leo tu, haimaanishi ya kwamba wewe huna hisia hizo. Lakini kwa ajili ya maisha yako ya kutokuchezewa, unataka kuingia kwenye ndoa, lazima ulipe gharama. Useme no leo, yani usiniguse mpaka kipindi cha nini? Ndoa. Ile tu unapoitangaza ndoa katikati ya uhitaji, unapalilia hiyo ndoa itokee. Unapalilia hiyo ndoa itokee. Lakini kama utakubali kuenda nje ya utaratibu, ukadhani ya kwamba unaporahisisha mambo ndio unafanya mambo yatokee, sio kweli. Mwenye anasababisha ndoa itokee ni mwanamke, ila anayeenda kuoa ni mwanamume. Kuna tukio moja linanifurahisha sana pale Mbutu. Kuna mtoto wangu mmoja alikosea mara ya kwanza, halafu saizi sasa akaniambia baba, alinifuata akaniambia baba, sipo tayari kukosea. Sipo tayari kukosea. Akamwambia kuanzia leo nataka wewe ndio unifundishe mimi nini cha kufanya. Siko tayari tena kukosea. Akaja akaniambia baba, kuna huyu mtu 1 2 3 ameniongelesha hivi na hivi na hivi, unaonaje? Nikamwambia huyo mtu sio sahihi kwa sababu 1 2 3. Ili awe sahihi fanya 1 2 3. Akaambia ameniambia anataka kuja kuniona, ni wa dini nyingine. Akaja pale akamleta, akaambia, akamtambulisha, akasema sikia, huyu ni baba yangu, atakachokisema ndio ukisikie, usinifuate tena kuniuliza jambo lolote, kila kitu sikia kutoka kwa baba yangu. Nikamwambia yule jamaa na mimi nikamkazia, akamwambia sikia, 1 2 3 ndio unamchukua huyu mwanangu, nje ya hapo no. Sasa kauli yangu itakuwa na nguvu endapo kama wakiondoka wakifika kule yule aweze kusimamia tena kauli yangu. Amefika kule yule binti amekazana kauli yake, akasema sikia, baba alisemaje? 1 2 3, ukikamilisha hivyo njoo, nipo tayari. Nje ya hivyo acha na mimi. Bwana we, huyo jamaa siku hizi kila siku yuko kanisani. Kila siku yuko kanisani pale, yani kila siku hakosi kanisani, hakosi, hakosi. Binti ananiambiaje, baba, yani hapo ndio nimekaza. Nikamwambia yani hapo nimeamini ya kwamba umefanya nini? Umekaza, kwa sababu kama usingekaza tusingemuona. Tusingemuona. Wakati yuko na mimi pale aliniambia hivi, dini yangu siwezi kuhama, kama yeye ataweza aje kwenye dini yangu ndio nimuoe. Nikamwambia na mimi mtoto wangu nje ya HVC humuoi. Akasema sawa sawa, akaondoka. Yeye akajua akienda kule ataenda kumrubuni binti. Binti amekomaa akasema baba alisema nini? Alichosema baba ndicho kitakachofuatia. Nje ya hapo hamna chochote. Mbona yuko HVC mpaka sasa hizi? Ndio ujue nguvu ya mwanamke. Dunia hii mwanamke anaweza kabadilisha chochote. Hawezi kunyanyua vyuma. Nakwambia hivi, mwanamke hawezi kunyanyua nini? Vyuma. Lakini anaweza akamwambia mwanamume Nyanyua chuma. Mwanaume akanyanyua chuma ambacho hajawahi nyanyuaga, na mwanamke akiondoka hawezi kukitingisha tena hicho chuma. Kwa taarifa yako, wangapi wanaangaliaga Yanga na Simba? Yanga na Simba mnaangalia mechi, mnazijua? Wale wachezaji wanafungaga kule kwa ajili ya wale wanawake wale. Wale wanawake wale. Piga, piga, piga. Jamaa anaona kama yani haoni kama atavunjikia miguu, lakini mpaka mguu aone umeachia hivi ndio anatoka. Nguvu ya mwanamke, yani ile sauti tu ya mwanamke inaposikika kwa mwanaume, piga wewe, piga wewe. Jamaa anachanganya miguu, hajawahi ona. Ndio ujue nguvu ya mwanamke. Kwa hiyo nani anayecheza uwanjani? Ni mwanamke, mwanaume? Mwanamke ndio anayesukuma mechi. Nataka tu uelewe. Huwa napendaga sana session za kukaa na wanawake wajue nguvu zao. Hivi anayetakiwa kulia ni mwanaume mwanamke? Mimi sielewi. Hivi anayetakiwa kulia ni mwanaume ni mwanamke? Mimi nadhani wanaume ndio walitakiwa walie sana. Ila kwa sababu wanawake hawajajua nguvu zao, wanaolia sana siku hizi ni nani? Wanawake. Yaani wanaoteseka siku hizi, wanaoteseka ni wanawake. Tukiangalia kwenye Biblia, waliokuwa wanateseka ni wanaume. Mwangalie Yakobo, amempataje Raheli? Amempataje? Amempataje Lea Yakobo? Amechunga ng'ombe mzee miaka 7. Anamtafuta nani? Mwanamke aliyekaa kwenye nafasi yake. 7 years jamaa anachunga ng'ombe. Baada ya hapo amepata mwanamke ambaye sio mwenyewe, akaambiwa utaongeza miaka mingine 7, akasema haina shida. Nitachunga ng'ombe miaka mingine 14 kwa ajili ya mwanamke. Huyu mwanamke ni mdogo. Ila wanawake wa siku hizi, ana mwanamke akisema hivi, mwanaume akisema hana mahari, anasema twende nitakulipia mwenyewe. Mahari nyingi za siku hizi zinalipwa na wanawake wenyewe. Kwa nini usilie? Umejilipia mahari mwenyewe, kwa nini usilie? Umeanza kuipoteza nguvu yako mwanzo kabisa. Baba anafika anaambia ng'ombe 10. Anaambia usio na wasiwasi, mimi nitatoa, kubali. Jamaa anasema sawa, tutatoa. Mtoto wa kike anaenda anachukua ng'ombe 10 anampa, wanaenda wanatoa. Thamani yako iko wapi? Nafasi yako unaiuza, unaipoteza. Kwa wale ambao hawakuwepo mwaka juzi, summary yake kidogo ndio hiyo. Nguvu ya mwanamke. Haleluya.
Amen.
Nguvu ya nini?
Ya mwanamke.
Ya mwanamke. Sasa leo tunataka tuangalie sehemu moja tu katika semina yetu ya leo. Nataka tuangalie nafasi ya mwanamke. Kama unafuatilia mafundisho mengi, tumejifunza kwa upana sana kwa habari ya kupoteza nafasi. Lakini kabla haujafikiria namna gani unaweza kupoteza nafasi, ni lazima ujue nafasi yako kama mwanamke. Hizi semina zinaweza zikafanyika mara moja kwa mwaka, lakini haya mambo unayoyasikia jitahidi kujikumbusha kila siku. Nafasi ya mwanamke. Nataka twende kibiblia kwanza, tuangalie nafasi ya mwanamke. Nataka tufungue kitabu cha Mwanzo sura ile, tuanze ya pili mstari wa 18. Anza kunisomea ule mstari wa 18.
Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Bwana Mungu akasema, Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ishi hapo kwanza. Tunaona Mungu ajenda yake kwa mwanamke ilikuwa ni usaidizi. Biblia inasema ya kwamba Usaidizi ndiyo sababu ya mwanamke kuumbwa. Dhana ya kwanza mwanamke kuumbwa ni usaidizi. Mara nyingi sana lazima uangalie kibiblia wewe ni nani. Kibiblia wewe ni msaidizi. Na kama Biblia imekutambulisha kwamba wewe ni msaidizi, usidhani utaenda kusaidia kwa akili yako. Kuna uwezeshwaji wa kimungu ndani yako ambao unakutia nguvu kusimama kwa nafasi yako. Na ndio maana kuna vitu mwanamke anaweza akavifanya, kuna vitu mwanamume anaweza akavifanya mwanamke hawezi fanya. Na kuna vitu mwanamke anavifanya mwanaume hawezi kufanya. Sababu ya mpango wa kwanza wa Mungu. Mpango wa kwanza wa Mungu. Nilienda miezi michache, nilienda Mbeya. Nilikuwa naenda kuangalia breed za ng'ombe kwa ajili ya kununua. Nilipofika pale nikakuta mama mmoja anauza ng'ombe wake wote. Yule aliyekuwa amenitembeza kule akashangaa sana, akasema unajua sisi wanaume muda mwingine tunaonekanaga wa ovyo ovyo, lakini sijui tuna vitu gani kwa wake zetu. Nikasema kwa nini? Akaniambia huyu mwanamke mume wake amekufa. Mume wake alikuwa ni mlevi kweli kweli. Na mwanamke ndio aliyekuwa akijishughulisha kuendesha miradi ya ng'ombe, kufanya hivi na hivi na hivi. Mwanaume yeye ni mlevi tu. Mara mume wake alivyokufa, yule mlevi alivyokufa, mama amepoteza mwelekeo hadi anaanza kuuza hadi ng'ombe, anauza mashamba, yani amepoteza mwelekeo. Pata picha, aliyekufa sio aliyekuwa akishughulikia vile vitu. Mwenye aliyekuwa anashughulika na wale wanyama alikuwa ni mama. Ile miradi ilikuwa ni ya mama. Na inaonekana kama mama ndo aliyekuwa ana provide pale, analeta kila kitu sababu yeye ndio mwenye miradi. Baba mlevi anayelala pale, mlevi kafa, mama anaanza kuuza ng'ombe. Nini maana yake? Kulikuwa kuna nafasi ya yule mwanaume kwa yule mama, ambayo hata ukimuona mwanaume ni dhaifu, kuna nafasi yake kwenye maisha yako kama mwanamke.
Amen.
Kwa hiyo unakuta mwanamke hakuwa na base, hakuwa na muhimili, ila Mungu aliutengeneza mwanamume kama muhimili, lakini muhimili lazima uwe na nguzo za kufanya ule muhimili usimame. Zile nguzo ni muhimu kweli kweli ili ule muhimili ufanye nini? Usimame. Ukiuangalia ule muhimili unaweza ukadhania kwamba hauna kazi, lakini ule muhimili, ule msaidizi, ule nguzo inayosimamisha ule muhimili ni ya muhimu sana. Nataka nikupeleke tu kwenye mfano wa nguzo za TANESCO. Wangapi wameshaziona nguzo za TANESCO? Nguzo imesimama, alafu kuna kamba moja ya chuma inakuwa imesimama namna hii, imechomekwa huku. Wangapi wameshaona hiyo? Umeshaona hiyo? Ile kamba ukiangalia unaweza kuona kama ni kamba nyembamba na haina kazi. Ukiangalia ukubwa wa lile nguzo na ukiangalia wembamba wa ile kamba, unaweza kuona kama ile kamba haina umuhimu. Lakini Mungu aliiona ile kamba umuhimu wake. Na ndio maana utaona tutakapoenda kusoma hapo, unaona nafasi ya mwanamke inatambulisha kama msaidizi. Nini maana yake? Mahali popote penye nguzo ya umeme lazima pawe pana ile kamba ya kufanya ile nguzo isianguke. Lengo la ile nguzo ni lengo la ile kamba ni kusaidia ile nguzo isianguke. Na ile kamba isipokuwepo, ile nguzo itasimama, lakini haiwezi kusimama zaidi ya miezi miwili.
Itaenda itaenda mpaka itaanguka. Nini maana yake? Mwanaume hata awe na akili na uwezo na mali kiasi gani, anamhitaji mwanamke.
Amen.
Na ndio maana nitakuja kuwafundisha wanaume umuhimu wa kuoa. Kwa sababu mara nyingi wanaume wanaonaga kama wakisimama, wakishakuwa na hela, wakishakuwa na kazi, akishakuwa na nyumba, nadhani anaweza akawa na house girl akapika chakula ama akala mtaani akarudi kulala na maisha yakaendelea. Nikwambie hivi, mwanaume anamhitaji mwanamke kwa lazima sana, kwa sababu ndio kamba ya kwenye nguzo ya TANESCO inayomfanya ule nguzo isianguke ni mwanamke. Lakini swali la pili, je, hiyo kamba inajua umuhimu wake? Je, huyo mwanamke anajua umuhimu kwa mume wake? Je, anasimama kwenye ile nafasi ambayo Mungu amemweka? Je, utambulisho wa kibiblia juu ya mwanamke wanawake wenyewe wanauelewa? Namba mbili, huo utambulisho wanauishi? Akasema hivi, endelea kusoma, rudia tena.
Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ndiyo.
Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Aha. Angalia kilichotokea pale. Mungu alivyoumba vitu vyote, aliwaumba wanyama. Wanyama walikuwa hawana majina. Alafu akaanza kumpitisha mnyama mmoja baada ya mwingine. Sasa anapita pap, alafu wanamuita swala, na ndio anakuwa swala. Pap, panya huyo anaitwa panya. Pap, simba. Hapo hapo anaitwa nani?
Simba.
Simba. Zoezi lilipoisha, mimi sijajua Mungu aliona mapungufu gani, lakini akasema hapana, hapa ilitakiwa awepo nani? Msaidizi. Lakini anaeleza pale neno ya kwamba msaidizi wa kufanana naye. Hapo ndipo changamoto, wa kufanana naye. Tunaangalia wazo la msaidizi wa kufanana naye limekuja kwenye kazi ambayo Adamu alikuwa akiifanya, likaonekana gap, akatakiwa apatikane msaidizi wa kufanana naye. Niwaambieni kitu kimoja ambacho wanawake mnakimiss. Niwaambieni kitu. Niwaambieni kitu.
Amen.
Wengi wanakuwa wasaidizi lakini hawafanani na maono ya waume zao. Yaani unakuwa msaidizi lakini wewe kazi yako ni kupinga maono, kazi yako ni kuhukumu, lakini sio kusaidia. Hivi unaweza ukajua hata kama mume wako ana idea isiyo sahihi, unajua unaweza ukamgeuza kwa kumpa ushauri wa kufanana na yeye. Haleluya.
Amen.
Lakini wanawake siku hizi wamekuwa ndio mahakimu kwenye nyumba. Na wanawake wakishakuwa mahakimu kwenye nyumba wanapoteza radha kwa waume zao. Unaona mtu kali, hiyo hamna. Hamna. Mimi kabisa. Mimi kama mwanamke nimekataa.
Wewe sasa wewe maono unasaidia maono, kwa sababu umekuwa mtu wa kupinga. Baada ya kusema mume wangu, nadhani hebu tuangalie namna gani tunaweza tukafanya hiki na hiki na hiki, labda tuone hivi na hivi na hivi, unaonaje? Yaani unajaribu kumshauri. Ndio kufanana. Kufanana ni nini? Kukiwa na tatizo unaingia kwenye tatizo, halafu unamtoa mwenzio kwenye tatizo. Ndio kufanana. Lakini wengi mume wake akiingia kwenye tatizo, yeye yuko nje ya tatizo, anamhukumu huko kwa aliko, anamhukumu, anamhukumu, afu anamwambia toka. Ile mpaka maliza haoni hali ya kufanana. Na ndio maana kama unadhani huyu mwanaume wewe humpendi, usimwambie ndio. Usikubali kwamba uolewe kwa ajili ya kwamba unataka vitu. Cha kwanza tafuta, je, mnafanana? Ngoja niwape siri moja. Mimi watu wengi wanakujaga wanauliza, je, huyu ni mume wangu sawa sawa? Watu wanapendaga moja kwa moja Mungu aseme ndio ama hapana, lakini Mungu haendi hivyo. Lazima uje we mwenyewe uliokuja kuomba msaada wa kutaka kujua kama huyu ni mume wako kama sio mume wako, upigwe maswali. Je, unampenda? Swali la kwanza, je, unampenda? Ndio. Unadhani ya kwamba mnaweza mkatatua matatizo yenu kwa usalama? Ndio maana ya muda wa uchumba. Muda wa uchumba ni muda ambao lazima mruhusu matatizo yaje, muyatatue, muone, je, mnafanana? Uangalie mwenzio akiwa na hasira anakuwaje. Sio hasira kidogo tu mwenzio tayari ameshashika kamba na naenda kujiua, naenda kujiua, mnaanza kufunga vyumba, mnafunga. Jamani, issue ndogo tu unatishia kujiua. Unaona huyu, huyu hapana, akamuoe mhehe mwenzie. Ambaye ukisema naenda kujiua, anasema wewe ua na mimi najiua huku. Unasema basi mama nani acha na wewe acha, wanatupa wote kamba chini. Kwa sababu lazima kuwe kuna namna ya kufanana. Ndio maana wanaume wengi wanaogopa kufikisha mawazo kwa wake zao. Ndio maana wanaume wengi wanafanya vitu bila kuwahusisha wake zao. Umejua kwa nini wanaume wengi wanashindwa kufikisha mawazo kwa wake zao? Kuna aina mbili. Aina ya kwanza ni ukorofi na tabia mbaya ya mwanaume mwenyewe. Lakini aina ya pili ni vile ambavyo huyu mwanaume mwingine alileta taarifa ya kwanza, vile ulivyoipokea, sawa sawa, vile ulivyoishughulikia kama mwanamke.
Amen.
Iko hivi, umeshaonaga mtu anakuja anasema habari za leo, habari nzuri. Umekutana na hata namna hiyo? Okay, swali linakuja. Nikisema habari za leo, hapa akajibu nzuri. Mimi nitaendelea tena kusema za leo tena. Sina yeye akisema nzuri, nami nasema umeshindaje? Inabidi nifanye nini? Nishuke. Ndio wanaume wengi wanakataga tamaa pale ambapo wanaleta mawazo mazito, halafu mwanamke anayapokea kwa response ya chini. Hata kama nimekosea, nimekuja kusema habari za asubuhi, sema nzuri, ila saizi ni mchana. Umenielewa?
Amen.
Nini maana yake? Hata kama nimekuletea idea mbaya, ipokee. Ipokee kwa furaha, halafu niambie kwamba hapo nadhani mume wangu tutaingia chaka. Hebu tuwaze tena mara ya pili. Anaanza kujua, aha, Namba moja, alilipokea wazo langu kwa furaha. Sawa sawa?
Amen.
Namba mbili, akanieleza nilipokosea na nimejua tunarekebisha kwa pamoja afu tunapata kitu kizuri zaidi. Sawa sawa?
Amen.
Anaanza kuona kumbe wewe ni wa maana, umekuwa msaidizi.
Amen.
Usiposimama kwenye nafasi yako, akaja akakwambia habari za asubuhi, ukasema nzuri. Anaenda kwa rafiki yake, anajua wazo hili nipate uhakika kwa rafiki, kwa sababu mke wangu kazi yake yeye ni kupoza mawazo mazuri ninayoyaleta badala ya kuyaboresha. Unajua mtu anaweza akaja na wazo lakini linahitaji kuboreshwa, lakini usianze kuliboresha kwa kupokea vibaya. Lipokee vizuri na ubaya wake, alafu anza kuliboresha, kwa sababu nafasi ya kuboresha unayo.
Amen.
Kwa hiyo hata ukilipokea wazo baya kutoka kwa mume wako, kwanza ajisikie furaha kwamba mke wangu amelifurahia. Namba mbili, unaanza kumwambia mume wangu, nadhani tuliboreshe. Badala kufanya biashara ya mchele mahali hapa, tufanye biashara ya bodaboda. Lakini namba moja, ulilipokea wazo kwa furaha, ukasimama kama msaidizi kuligeuza lile wazo, kulipeleka mahali penye faida. Sasa wake wengi ukiwapelekea wazo, wazo linakuja la moto, wao ndo wanafanya nini? Wanalipoza, wanaliua lile wazo. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba mhimili, mara nyingi Mungu wa wanaume wengi anawapa mawazo. Lakini unaweza ukasema mume wangu mimi hana mawazo. Si ajabu mawazo alishaleta ukaya cancel. Siku hizi anayapitisha mawazo kwa rafiki yake ambaye ni wahovyo, mara mawazo mabovu, anaenda na mshauri vibaya, unajikuta kwako wewe unasikia tu habari za mume wako mtaani. Haleluya.
Amen.
Lakini Biblia inamtambulisha huyu mwanamke kama msaidizi wa nini? Wa kazi ambayo Mungu alimpa Adam. Ile kazi alivyompa Adam katika kuyapa yale majina wale wanyama, sijajua kulikuwa kuna changamoto gani Mungu aliiona mpaka akagundua ya kwamba hapa mwanamke alikuwa anatakiwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahali popote nafasi ya mwanamke ni kubwa sana. Ni kubwa sana nafasi ya mwanamke. Angalia nafasi ya mwanamke inaanzia wapi? Anasema hivi, mwanamke analia, anasema mume wangu mkorofi. Nafasi ya kumrekebisha mwanamke ipo bado, nafasi ya kumrekebisha mwanaume ipo kwa mwanamke. Ni lazima uhangaike kwenye maisha yako, uhangaike wakati wote hali ya kufanana na mume wako, hali ya kufanana na mume wako. Muombe Mungu akupe hekima namna gani utafanana na mume wako. Haleluya.
Amen.
Kufanana na mume wako sio wewe kuyaiga mabaya yake, bali hata wewe kumgeuza mume wako awe mtu mwema. Ni hekima ambayo Mungu ameiacha ndani yako. Wewe kama mwanamke ni mwanamke wa aina gani ambaye unaweza ukatumia nguvu gani kuweza kumsaidia mume wako? Swali hilo libaki kwako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sababu hakuna mwanaume, kwa sababu hakuna mwanaume aliyemfuata mwanamke bila sababu. Haleluya. Ila yamkini alivyokuja alikuwa anadhani ana matarajio mengi, alafu yale matarajio akayakosa. Alivyoyakosa yale matarajio akarudi nyuma. Niwaambieni siri moja. Unajua wanaume wengi ni waoga siku hizi. Unajua wanaume wengi ni waoga. Matukio ni mengi kwenye ndoa. Wanaume wengi ni waoga. Waoga. Sio kwamba hawapendi kuoa. Kuna wenye wanapenda kuoa lakini ni waoga. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamke hajasimama kwenye nafasi yake kama msaidizi. Tutaangalia hapa kwenye Biblia. Aliyetuletea shida duniani hapa ni nani? Hivi Eva, okay, soma, endelea kusoma kidogo.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akamfunika nyama mahali pake.
Na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu.
Huyu ni mfupa katika mifupa yangu.
Na nyama katika nyama yangu.
Na nyama katika nyama yangu.
Basi ataitwa mwanamke.
Ataitwa mwanamke.
Kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
Angalia sasa. Adam aliiona. Alijuaje kwamba huu ni mfupa katika mfupa wake, ni nyama katika nyama yake? Ameona tu mwanamke huyu hapa, hajui kilichoendelea, alikuwa amewekwa usingizini. Amejuaje? Kuna namna mwanaume akimwangalia mwanamke anajiona yeye, ni lazima ajione yeye. Auone mfupa katika mifupa yake, aone nyama katika nyama yake.
Katika nyama zake,
Kazi ya mwanamke ni kuendelea kuonyesha kwamba yeye ni mfupa katika mfupa wa mume wake na ni nyama katika nyama ya mume wake. Ataonyeshaje? Kwa ile nguvu ambayo Mungu ameiachilia kwa mwanamke.
Amen.
Wa kufanana naye. Mungu alimwangalia Adamu alimwangalia yule mwanamke akasema huyu nini? Ni sehemu yangu. Mwanaume akija akimwambia mwanamke wewe utakuwa mke wangu, nini maana yake? Ameona sehemu yake kwa huyu mwanamke. Sawa? Anaiona sehemu yake kwa huyu Na ndio maana Adam akaiona sehemu yake kwa Hawa, akasema huyu sehemu yangu, ni katika mfupa wangu, ni nyama katika nyama yangu.
mwanamke.
Sielewi kilichotokea, lakini ninajiona mimi Adam kwa Hawa.
Amen.
Sasa kazi ya kulinda hiyo nafasi ni kazi inayotakiwa iendelee mpaka siku ya mwisho. Kwa sababu unaweza ukapoteza nafasi, halafu mtu akaanza kusema mbona hapa siuoni mfupa wangu? Mbona hapa sioni nyama yangu? Mbona hapa sijioni mimi? Endelea.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake.
Mwanamume atamwacha baba yake Na mama yake,
na mama yake. Naye ataambatana na mkewe.
Ataambatana na nani?
Na mkewe. Nao watakuwa mwili mmoja.
Nao watakuwa mwili Sasa nataka niwape leo siri moja, prayer point hiyo ishike hata usiipoteze.
mmoja.
Mambo yote tunayoendelea nayo hapa duniani yameandikwa kwenye Biblia. Anasema hivi, cha kwanza, mimi naenda verse verse. Mwanaume na mwanamke inabidi wawe mwili huu Wanabidi wawe mwili huu
mmoja. mmoja.
Na ili mwanamke awe mwili mmoja na mume wake, cha kwanza ni lazima mume amwache baba yake Na mama yake.
na mama yake.
Peleleza kwenye ndoa, wanaoletaga vurugu ni wa upande wa gani? Upande wa nani? Upande wa mwanaume ndio wenye vurugu. Yaani ukiona upande wa mwanamke, baba wa mwanamke analeta vurugu kwa mtoto wake wa kike kwenye nyumba mtoto wake wa kike, ujue aidha huyo baba mlevi, mla bangi ama kichaa. Yaani ukiona leo hii baba mkwe wako upande wa kike kaja kuleta vurugu kwenye nyumba ya mwanae wa kike, ujue huyo baba tatizo lake ni la kwake, sio la kiroho. Anavyokuja pale ni jambazi kama majambazi wengine wanaokuja kuvamia. Lakini ukiona baba na mama wa upande mwanaume Wanavyoingia kwenye ndoa yako we mwanamke, usidili kimwili, dili kiroho. Sasa kwa sababu limeandikwa kwenye Biblia, mwanamume asipomwachilia baba yake na mama yake, hiyo ndoa ni shida. Hiyo ndoa ni nini?
Ni shida.
Ni shida. Kwa sababu ni jambo la kibiblia. Usidhani hapa Biblia haikusema kwamba mwanaume na mwanamke wote watawaacha baba zao na mama zao. Mungu alijua mahali penye tatizo ndio akaongea. Kwa nini hakusema kwani yule mwanamke hatakiwi kuacha baba yake na mama yake? Kwa nini mwanaume ndio aambiwe kwamba aache baba yake na mama yake? Sikia nikwambie, ombea sana mme wako, kata mahusiano katika ulimwengu wa roho ya baba yake na mama yake. Usiseme na kufundisha ubaya, shauri lako. Mimi nakupa mabomu ya maangamizi. Haleluya. Yaani lazima ukate mahusiano ya mume wako kwa baba yake na mama yake, mahusiano ya kiroho. Yabakia mahusiano tu ya kimwili, twende tukamwone baba na mama, twende tukamwone. Lakini yale mahusiano yale usipoyashughulikia kiroho, na kuambia hivi, siri zote zinaenda kwa baba yako, kwa mama. Na ukizubaa, yaani mwanaume anaweza hata akaenda kumwambia mama yake mnakutanaga lini na lini. Mnashangaa. Mnakataa. Mnakataa. Ulikuta litoto ambalo halijaachika bado kwa mama yake. Swali lolote linajibu. Eti mke wako anakuridhisha? Hakuna, hakuna, hakuna. Ujue hilo hapo, hilo network hazijakatwa bado. Mambo ya chumbani ni ya watu hawa wawili. Unaendaje hata kujibu hilo swali kwa mme wako, kwa mama yako? Hata kama anakuridhisha, uhitaji kujibu hilo swali. Mwambie no, hilo swali halitakiwi kujibiwa. Na umkemee kabisa, mama, unaniulizaje swali kama hilo? Lakini kama hautashughulikia, na kwambia utadharaulika usipo. Wote watakuwa wanajua kwamba yule hamridhishi mume wake. Sio kama naongea maneno mabaya mabaya. Mnanielewa vizuri eh? Kwa unapomtengeneza mwanamke mwenye ambaye anajua kutumia prayer point zake vizuri, asipokata mawasiliano katika ulimwengu wa roho na mama yake na baba yake, uruhusu mbaki ninyi kama ninyi. Ninyi kama ninyi. Hapo ndio ndoa itakuwa na amani. Kwani hatusikiagi unakuta mama mkwe anakuja anasema mimi mwanangu nitampikia mwenyewe. Hamjaisikiaga hiyo story? Hamjaisikia? Mama mkwe anaingia anasema hivi, wewe mbona umfulie? Mfulie mume wako, nani mfulie mwanangu. Nguo hizo nyingine zilete nitazifua mwenyewe. Mwanangu huwa anapendaga ujue hapo ndugu yangu mke wake hawa wawili. Tofauti ni kwamba huku mnashiriki tendo la ndoa ila huku hawashiriki. Ila wote ni wake. Ni lazima ndoa ya huku ifanye nini? Ikate. Miunganiko ya huku ifanywe nini? Ikate. Ndio mtapata amani kwenye hiyo ndoa. La sivyo hamna amani. Na siku hizi kuwasaidia hawa watoto wetu hao, hilo zoezi nitakuwa nalifanya mwenyewe pale madhabahuni. Nitakuwa nalifanya mwenyewe pale madhabahuni. Nalifuta kata. Yaani ndoa na deliverance hapo hapo. Kata uhusiano. Kataa, sema na wakataa baba yangu na mama yangu. Nitakuwa nafanya hapo, si uniachie mimi. Mimi ndio nitakuwa nafanya hapo. Mimi ndio nafanya hapo. Nakataa sasa, namkataa baba yangu, namkataa mama yangu, na wakataa dada zangu. Ninachora mstari kwenye ulimwengu wa roho. Nitakuwa nawaongoza hapo. Itakuwa ni sehemu ya ndoa hapo. Hapa. Na ndio maana HVC ni kanisa ambalo ni kanisa kamili. Tuna misingi yetu. Sisi hatupo chini ya mtu mwingine, tuko sisi kwa sababu kuna misingi tunataka tuitengeneze ya kibiblia. Kwa sababu huyu mama, huyu kijana ataenda kumwachia wapi Baba yake na mama yake kiroho. Tuna uhakika gani huyu kijana na nguvu za kiroho za kuweza kumwacha baba yake na mama yake? Tuna uhakika gani kwake itakuwa ni prayer point ya kwamba baba yangu na mama yangu ninawaacha? Tuna uhakika gani ya kwamba huyu baba anaona umuhimu wa kumwacha baba yake na mama yake? Kama asipo ongozwa hapo, iwe ni sehemu ya agano. Kwa sababu upendo hautakiwi kugawa. Upendo unatakiwa ubaki uwe wa kwako. Umiliki upendo kwa 100%. Usipokata hiyo miunganiko ni ngumu sana. Ni ngumu. Nitawaonyesha kitu kimoja, mtanielewa ninachoongea. Kuna vitu vingine ni ufunuo ambao usipoushughulikia, nakwambia. Watu wengi hapa wanajua kwa nini hamuolewi. Wengine mnajua kwa nini hamuolewi. Wale baba na mama wale ndio anayekuja, huyo sisi hatumtaki. Nyinyi mnaenda kuishi naye. Kwa nini hamumtaki? Muda mwingine sio kwamba hawamtaki mwanamke aolewe na mwanao. Miunganiko kati ya mtoto wao na wao imegoma kukatika. Kwa kama miunganiko imegoma kukatika, moja kwa moja wataenda kumkataa nani? Wataenda kumkataa nani? Mwanamke. Umeshawahi sikia kitu kinaitwa spiritual husband? Kila ambaye unakuta usiku na ushiriki tendo la ndoa na mtu usiyemjua ama unayemjua. Aha. Unajuaga madhara ya kwanza ni nini? Ndoa nyingi, 80% ya ndoa zinateswa na spiritual husband. Ukisha zintertain zile ndoa zile na zile maunganiko ile, unashiriki tendo la ndoa, hauji kuomba msaada wa kiroho, unaendelea kushiriki. Cha kwanza huwa kinaenda kinakata mahusiano kati yako wewe na mume wako. Hutaki mume wako akuguse. Akikugusa unajisikia vibaya. Yale ma spiritual husband ndio yenyewe sasa, yenyewe anataka yenyewe yawe yenyewe. Sababu ni miunganiko. Kama vile ambavyo muunganiko usipoweza kuukata kati ya mama na mume wako, usipoweza kukata miunganiko ya mama na baba na mume wako, ndio the same na ile spiritual husband. Tena wale wanatengeneza matukio, muda mwingine unaweza ukajikuta ukishiriki tendo la ndoa na mume wako unasikia maumivu kama moto unawaka. Yaani unaona kama kuna moto unasukumwa, unawaka, yaani hausikii tena kama unasikia furaha kwamba uko na mume wako. Ukiona vile ujue ni spiritual husband yenyewe hayataki lile tukio liendelee. Lakini wao wakija usiku wanashiriki na wewe na wala hauna maumivu. Ni roho hizo. Zinaanza baadaye kukata mahusiano, hutaki hata kumuona mume wako. Unaanza visingizio. Leo naumwa. Kesho fanye kesho kuta leo nasikia nani kizunguzungu. Kesho kichwa kinaniuma huku na tumbo nasikia hivi. Unapeleka tu hivyo hivyo, naenda mpaka mwanamume anaanza kutembea na rafiki yako. Siku unakuja kushtuka tayari madhara, ana watoto wengine nje. Ukikumbuka wale watoto walitokea lini, ni siku kipindi spiritual husband amekata muunganiko na mume wako. Na mume wako anakuhitaji na wewe kama unahitajika na haupatikani. Usiposhughulikia kiroho huwezi ona tatizo likiondoka. Ndio unaona sababu za watoto wengi huko mitaani huko. 80% ya watoto wa mtaani wanatokana na matatizo ya ndani ya ndoa. Na matatizo mengi ya ndani ya ndoa, 90% ni matatizo ya kiroho ambayo yanatokana na watu kutokuwa na semina za mara kwa mara, kujua mambo yanayowapasa kuyafanya na mambo kama hayo. Unapoambiwa wewe ni msaidizi, najua unatakiwa umsaidie mume wako kwa mambo mengi sana.
Tukiainisha hapa utashangaa. Sio kumsaidia kwa mawazo tu ya miradi na mambo mengine. Inabidi umsaidie kwa njia nyingi. Yaani msaidie hata hali ya kufanana naye. Msaidie hata katika hali ya kufanya nini?
Ya kufanana naye.
Ya kufanana naye. Pambana uendelee kufanana naye. Nini maana yake? Picha aliyoiona siku ya kwanza alivyokuona, akaona unafanana naye, kuitunza ile picha ni kumsaidia mume wako. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Kuitunza ile picha siku ya kwanza alivyokuona, angalia ni mambo gani, na ikiwezekana we kama Delila kumuuliza, kwani ni kitu gani umenipendea? Unapouliza ni kitu gani umenipendea, nini maana yake? Unataka ujue hicho kitu usikipoteze. Alafu na wewe upime uone amekupendea nini. Hata wanaume wenyewe huwa tunapima, tunajua huyu mwanamke amenipendea nini? Fedha. Kama amenipendea fedha, we fedha leo zipo, kesho hazipo.
Hazipo.
Na wewe muulize ili ujue ukubali ama ukatae. Ukiona sana mimi nimekupendea tumbo lako tu vile lilivyokuwa dogo ndio nimekupendea hilo. Ndugu yangu, kesho na kesho kutwa vipolo havina huruma. Mara tumbo hilo limegoma kurudi, huna mme. Mara umezaa tumbo limefumuka, una matumbo kama 6 yote yamejipanga, mme huna. Kwa hiyo unajua kabisa hapa wacha nianze mdogo mdogo nimwambie bwana, kama nitapendea tumbo, tumbo leo liko flat, kesho sijajua matokeo nikizaa watoto watatu litakuwaje. Kwa wewe kama umenipendea tumbo naomba najua wewe sio wa kwangu. Ukiona naambia ninakupendea ni vile unavyoongea, vile unavyotembea, vile mbona huko kutembea nita maintain tu, kuongea ukiona amekupendea viwili vitatu ambavyo unaweza ukaviboresha, unaambia poa, twende kwenye maagano. Twende kwenye maagano. Ukiona anakuambia nimekupendea mahips, sikiliza, mahips yanaonekanaga kama tumbo dogo. Tumbo likishafanana na mahips, hamna mahips tena. Kwa hiyo lazima uwe makini. Sawa sawa? Uwe makini. Pulizo ni dogo kabla halijafanya nini? Kwa mwambie usilipende pulizo kabla halijapuliza. Naomba tulipulize kwanza. Ndio baadaye ufanye nini? Ulipende. Sasa kuna vitu vya kumsaidia mwanamume, vitu vya usaidizi. Pambana. Sikia nikwambie, mwanamke lazima ujue kufanya nini?
Pambana.
Lazima ujue kufanya nini?
Kupambana.
Pambana. Ujue mume ni mapambano. Hakikisha unazeeka kwa kuzeeka, sio unajizeesha. Pambana. Hakikisha unazeeka kwa kuzeeka, sio kwa kujizeesha. Kwa sababu ukizeeka kwa kuzeeka, kumbuka na yeye mume wako naye anafanya nini? Na anazeeka. Lakini ukizeeka kwa kujizeesha, mume wako anaona kama anakaa na bibi. Pambana. Mapambano lazima afanye nini? Yawepo na yaendelee. Mume wako yuko kwenye mtandao anaangalia hivi, anawaangalia wa binti. Vibinti vinajua namna ya kuvaa, na wewe pambana vaa. Pambana vaa. Ingia kwenye mtandao angalia mitindo. Kama hauna simu fuata wanaojua jua mitindo. Unafuata eti samahani, hivi mtindo gani hizi huko?
Na wengine hata usishangae ukasema hata kama unasema jamani mimi sina simu sitaachwa. Iga wanaopendeza, si wapo? Unawaangalia unasema huyu ampendeza. Huyu amependeza amevaa. Unamwambia, unamuita fundi wako, fundi, fundi, mwangalie yule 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 yule. Iba ule mshono. Iba. Lazima mapambano yafanye nini? Yaendelee. Mapambano lazima yaendelee, lazima kufanana kuendelee. Lazima uende na sayansi na teknolojia, la sivyo utazeeka, mume anakuwa kijana. Kumbuka wewe una majukumu ya kuzeeka unapozaa. Sawa sawa. Lakini mapambano lazima afanye nini? Yaendelee. Ukipambana unaweza ukawa na watoto hata 6 lakini ukawa kabinti. Lakini usipopambana, wewe unawaiga tu maelekezo ya wabibi waliotoka kijijini. Unakula mtoli pipa zima kila siku. Shauri lako. Wale wabibi wenyewe hawajui kwamba una maintain nini. Wenyewe anakuambia kunywa kunywa na mtoli. Umetoka mtoli unaletwa na bakuli ila na nini? Unaletwa na mafuta pu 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 kunywa. Kumbe kipindi utafute maziwa, unatafuta maziwa, unapoteza na shape. Unakuja huku unashangaa umekuja hivi. Shingo haionekani, watu wanaona wanatafuta sikio kwenye shingo, tayari shida hapo. Lazima mapambano yafanye nini? Yaendelee. Wakati unanyonyesha mtoto na mapambano yanafanya nini? Yanaendelea kujifanya uonekane mke bora kwa mume wako. Hakikisha haisikiki harufu ya maziwa ya mtoto kwa mume wako. Si kama nielewa?
Amen.
Ila yote hiyo lazima kuwe kuna nini? Mapambano, kwa sababu lazima uendelee kunyonyesha, maziwa yanatoka na harufu isisikike. Nini maana yake? Unabidi uoge mara kwa mara, ufue nguo zako za ndani mara kwa mara. Sio unatembea namna hii mpaka ramani la kwanza la maziwa ya saa 3, ramani la pili ya maziwa ya saa 6, ramani la tatu, unatembea nguo ina maramani kidogo. Ukishaona mwanaume anakuambia tangulia, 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 anakuja, ujue mapambano yako ni madogo sana. Mapambano lazima yaendelee. Mimi nimewakataza wanawake, naambia usivae makanga. Unakuta mtu amevaa likanga hapa, kavaa na likanga, anatembea na kanga. Wewe kuna vibinti huko mtaani mume wako anaonana navyo, wewe kaa na makanga yako. Alafu baadaye unakuja kupanga foleni kwanza kunililia pale. Ukishaanza kunililia naambia nieleze kwanza mapambano yako yalikuwaje. Umepambana kwa viwango gani? Kila siku au ubarikiwe. Nitia moyo sana. Hayo ndio mapambano. Si hata moyo mtumishi. Jamani, hadi nakauka. Mapambano lazima yaendelee. Wewe kila siku style ile ile ya nywele, kila siku style ile ile ya nywele. Mume wako naye anatamani kuona ua likibadilika kila siku. Hakikisha leo unaweka hivi, kesho unaweka hivi. Yaani unamtingisha, yani mume wako unamtingisha muda wote, unamtingisha namna hii. Shake before use. Tingisha mpaka achanganyikiwe. Akitaka kugeuka huko angalia, unamtingisha, unamrudisha. Akitaka kugeuka huko unamtingisha, siku imeisha. Mnalala, unasema kesho naamka na kutingisha tena. Lazima ujue. Sio unalala na kitenge, unalala na hakikisha unaenda Kariakoo, kuna vinight dress vizuri vya shilingi 3000 tu, vya 5000. Unanunua kana dress kanaangaza kako vizuri kabisa. Kwani unaenda kanisani? Kanaangaza vizuri kabisa, yani unapita namna hiyo, unapita namna hiyo. Yaani anarudi shaoga, umepaka deodorant vizuri, na kaperfume kako, unang'aa namna hiyo, unapita tu chumbani, mara umepita hapa, ukimwona anapita hapa, mara unapita hapa, akipita hapa, mara unapita hapa, yani unahakikisha unamtingisha. Unamtingisha yani. Yaani hakikisha unamtingisha. Tatizo la watu wengi, mnafanya mazoea. Mtu akishaolewa tu anadhani ndio amefika. Sikiza nikwambie, yaani ukiolewa mitingisho lazima iendelee tena kwa juhudi kubwa zaidi.
Yani anaangalia mpaka kila siku anakushangaa tu. Anakushangaa tu. Kipindi hajageuka huko anakushangaa. Yani hakikisha mume wako anakushangaa, hakuzoei. Usikubali kuzoeleka na mume wako. Usikubali. Usikubali. Kwani anakupa matumizi hata kama wewe ni mama wa nyumbani. Akikupa 5,000, pambana, tafuta dagaa, hakikisha umebakiza 500. Unaambia bora ule chakula cha 3,500, 1,500 naiandaa kwa ajili ya kutingisha. Umenielewa? Unaweka kazi na kako kwa ajili ya kufanya nini? Shake well. Mpaka anachanganyikiwa, anapita kwa sababu unajua nakwambie mwanamke analidhishwa kwa kusikia. Oh baby, sijui nini na nini na nini, amefurahi. Mwanaume yeye anataka kuona. Akipita akiangalia hivi, yeye ndo anaona. Sasa akipita hivi aone hili ni ua. Alafu akija kesho tena anaona. Yaani hakikisha yani unapambana mapambano, maana mapambano ni hani usinizoee. Yaani mapambano nini? Usinizoee. Yaani hakikisha ukiviona vibinti hivi vimependeza unasema wewe, copy and paste. Copy and paste, na wewe unapendeza hivyo. Ukisikia mawigi amefika siku hizi yako hivi, na wewe unalo. Unalo. Hakikisha ukizaa haubadiliki. Hakikisha yani hivyo hivyo, yani wewe unaendelea kupambana, mapambano lazima yaendelee. Mtoto namwekea kule kule, akijisaidia haraka haraka, umeshasafisha safi, panakuwa safi, unakuwa uko vizuri. Hakikisha hautoi harufu yoyote. Harufu yoyote hakikisha hutoi. Hivi dada vya mtaani vinajipaka perfume, ukipita tu yani vimepita nusu saa huku mume wako anatingishwa tu. Hakikisha unanukia muda wote. Hakikisha kitu kinaitwa deodorant hakiondoki, ufarakani nacho. Kwa sababu mwili wa mwanadamu hamna mwili usiotoa harufu, lakini kila mwili lazima utunzwe. Ukitunzwa utadhani ya kwamba hamnaga harufu. Hakikisha harufu inakuja kama haujajitunza. Kwa kabla ya harufu hakikisha umejitengeneza vizuri. Kabla ya harufu tena hakikisha umejitengeneza vizuri. Mimi nakwambia mwanamke acha kulalamika na maneno mengi. Vikao havimgeuzi mwanamume hata eti ile nakwambia sasa mwanangu, siku nikiona tena unamfanyia hivyo mke wako, mimi sio baba yako. Usidhani ndio atabadilika. Thubutu, habadiliki ngo. Ila wewe ndio una nguvu ya kumbadilisha mume wako. Kama tumeelewana. Yaani hakikisha unaonyesha wanawake wako kwa mume wako kuliko vyovyote vile. Hakikisha, yani usipambane kimwili. Wengi wanapambana kimwili. Alafu mapambano ya kimwili ni mapambano yasiyozaa matunda. Kazi ya kwanza kusearch simu ya mume wako, alafu kutafuta zile namba zile, alafu naanza kuzipigia, haitakusaidia. Haitakusaidia nakwambia. Haitakusaidia kwa sababu mtu anaweza asitumie simu. Anaweza asitumie simu. Mimi sio mchungaji anayesema usisearch simu ya mume wako. Nyinyi ni waaminifu, lazima kila mmoja awe na uhuru wa kuingia kwenye simu ya mwenzie. Lakini nisikuambie kwamba eti kuingia kwenye simu ya mume wako eti ndio kumbana asifanye uovu, si kweli. Si? Kwa sababu watu wanaweza kaja wakaonana na wakawekeana miadi. Bwana, Jumamosi saa 4:30.
Usinipigie nisikupigie. We mume wa mtu, mimi mke wa mtu, saa 4:30. Alafu anakupa simu yake, shika. Utailinda simu we. Wenyewe wanajua wanapokutana, wenyewe wanaenda kwa muda. Bado mambo ni mengi, teknolojia ni nyingi, teknolojia ni kubwa. Hatuwezi pambana na teknolojia tukashinda. Lakini nikuambie hivi, una uwezo kupambana na vile ulivyo ndani yako kwa mume wako na ukashinda 100%.
Amen.
Hakikisha unakuwa mwanamke. Hakikisha unakuwa
mwanamke.
Unavyovaa, vile unavyovaa. Hakikisha mtu wa kwanza unayemvalia ni mume wako. Sawa sawa.
Amen.
Unajua watu wengi sana unakuta anawavalia watu wa nje, lakini mume wake ndio anajua uchafu. Yaani mume wake anakaza, yani akimuona alivyopendeza hivi nyumbani, ujue hapo kwisha habari yako, hujamlinda mume wako. Lakini nyumbani natakiwa uonekane. Yaani kama mtu wa kwanza kumvalia, ajenda ya kwanza iwe ni mume wako. Kuna mwenye ananielewa?
Amen.
Na kuambia hivi, hakuna mwanamke anayezeeka kama anajipenda. Hakuna anayezeeka kama anajipenda. Na wanawake mna nguvu kubwa sana. Mapambano yenu nyinyi wala hautumii nguvu, kwa sababu kuna kitu Mungu alishakiweka ndani yenu. Mpaka huyo mume alikuja kukutafuta wewe, inamaanisha kuna kitu inachotakiwa uendelee kukiboresha. Ile mbegu iliyokufanya akuchukue wewe asimchukue huyu, ile mbegu ndio unayotakiwa uende ukaiboreshe nyumbani. Mapambano yanaendeleaje? Kwa vile unavyovaa, vile unavyoongea. Hakikisha unaongea kama mwanamke.
Amen.
Usije ukaanza kuongea kama mwanaume. Hakikisha unaongea kama Mwanamke.
mwanamke.
Najua kuna zile nyakati za hasira, umepatwa hasira, hakikisha una maintain kuongea kama mwanamke. Na kuambia hivi, utabembelezwa na hiyo hasira yako mpaka utajikuta yani dakika umemaliza. Lakini ukiona mwanamume anakuacha hivi, unaongea hapa anakudharau, anaondoka, ujue namna unavyoongea anaona kama mwanaume. Unajua mwanaume anambembeleza mwanamke tu. Mwanaume anambembeleza mwanamke tu. Kwa vile unavyoendelea kubehave kama mwanamke ndio unaleta mwanamume akubembeleze. Na unapozidi kuwa mwanamke zaidi ndivyo unavyozidi kuleta kubembelezwa zaidi. Kwa mapambano yako siku zote ni mapambano ya kukufanya uwe mwanamke. Ni mapambano ya kukufanya uwe mwanamke. Ukiyajua mapambano ya kwamba hayaendi kiwanaume, pambana kama mwanamke, utakuwa mshindi sana. Kuna mwenye amenielewa?
Amen.
Umenielewa vizuri?
Amen.
Umenielewa vizuri?
Amen.
Mimi makeup haya bwana, mimi bwana kwanza siyapendi. Muda wote tunakaa unawaka hivi na sikia my friend. Unaweza ukawa huyapendi, lakini kwenye zana za mapambano, zana za unaweza kawa mwenyewe upendi urembo, upendi makeup, si ndivyo? Jamani, mimi natinda nyusi, mimi siwezi bwana. Muda mwingine tunachezea macho, siwezi kuweka, siwezi. Sikiliza zana za mapambano. Huwezi ukasema mimi nashindwa kuchukua, mimi naona uvivu kubeba bunduki kwenye vita. Mimi najiendea, utakufa. Beba bunduki, haleluya. Lazima ujue kubeba zana. Na ndio maana mtu anayejilinda usiku, anayetembea usiku, atatembea na panga, atatembea na bisibisi, atatembea na koleo, atatembea si na nini, imradi kila kitakachokuja kikikosekana hiki apambane hivi. Na wewe tumia nyenzo zako zote. Hakikisha Una makeup yako nzuri ya kumtingisha. Weka, unajiweka vizuri, unaweka vyovyote utakavyoweza kujiweka. Tengeneza mishono yako mizuri, yani uwe modern. Jifunze kuwa modern, kwa sababu mume wako humfungii ndani, anatoka huko nje na huko na yeye anaendelea kupambana, lakini utamsaidia mapambano yake huko nje yawe marahisi kama huku ndani mapambano yako na wenyewe yanaendelea. Hujanielewa? Umenielewa? Wewe huko kipambano unamsaidia mume wako kwenye kupambana huko kwenye vibinti. Sawa sawa?
Amen.
Akiviangalia vibinti vyote anasema hamna kama mke wangu hapa. Hata vikija hamna kama mke wangu. Hapo sasa, yani ukiachana kwamba ni dhambi, lakini hata kama isingekuwa dhambi, hamna kumshinda mke wangu. Ila ukiona anasema yani kama sio dhambi, ujue huko ndani mapambano hayajakolea. Jiweke vizuri. Jitengeneze. Usivae madera. Acha kabisa kuvaa madera, acha kabisa kuvaa. Haya, najua mmekaa kimya kwa sababu unajua una daza ni nzima. Lakini nakwambia, maana mwingine anawaza hivi sasa nikiyatupa yote nitavaa nini? Sikia, nakwambia hivi, madera yatakuangusha. Kwenye mapambano madera yatafanya nini? Yale madera wanavaa watoto wa Uswahilini huko, wachafu chafu. Madera kwa mwanaume ni kama vile anaonaga kama anakuja kusutwa. Hey. Lazima ujue kuna vitu vya kuachana navyo. Lakini kama utayapenda madera, endelea kufanya nini? Kuvaa. Ila mimi nakwambia yatakupotezea point kwenye mapambano. Muda wote una madela mengi, yani unakaa madela. Yani kumbuka dela linakufanya yani hata utembee, yani unaonekana kama unaenda wa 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 wa. Vaa vizuri, vaa pendeza kama ulivyopendeza leo. Ndio unatakiwa upendeze hivi hata kwa mume wako. Unapendeza. Yaani sikia, mume wako unatakiwa uendelee kumtega hadi utakapokuwa na miaka 70, unaendelea kumtega. Yaani kibibi kinamtega kibabu. Yaani inabidi stories zinaendelea kwa hiyo. Kwa zoezi la kutegwa na kutega ni zoezi endelevu. Aliishi. Umenielewa? Kumbuka kuna mambo mawili unayafanya. Unapojiweka vizuri kwa ajili ya mume wako, unajiweka pia na wewe usizeeke. Unavyooga kabla ya kwenda kulala, unaoga unakuwa msafi kwa mume wako. Pia unaruhusu na ngozi yako inapata hewa. Hakikisha sio unatembea namna hii, chunusi imeiva nyeupe na una time nayo. Minya chunusi zote zinazominyika. Jipake vizuri, tembea vizuri. Sio bwana itajitumbua yenyewe. Usiwe rafu na hiyo. Hata jana nimewaambia vijana, hakikisha unajitunza vizuri. Sawa sawa, kama haijaiva iache, ikiiva itoe. Sijasema wote ambao hawaogi ndio wana chunusi. Nimesema kuna chunusi za aina mbili. Kuna zenye ambaye ni shida tu ya mafuta mwilini yamezidi, lakini kuna chunusi ambazo zinafanya ngozi inashindwa kufanya nini? Kupumua. Kwa hiyo lazima uwe kuiosha. Sawa sawa. Na kuiosha na mapambano lazima kuosha mapambano lazima afanye nini? Yaendelee. Hakikisha una ratiba zako nzuri za kufanya usafi. Kuna wanawake wengine ni wachafu. Hakikisha una ratiba ya muda mfupi ambayo ni ya kila siku, na hakikisha una ratiba za wiki. Hakikisha kwamba unajitengeneza vizuri humo ndani ya nyumba, ni pasafi muda wote. Hata kama ni kachumba kamoja mnakaa na mume wako, hakikisha ni kasafi. Mashuka kila siku unabadilisha, unaweka shuka mengine. Hata kama una mawili, fua leo, kesho nikikauka fua. Akifika aone shuka limenyoka, liko safi hivyo. Ni hatua za mapambano. Hakikisha hauhifadhi nguo nyingi ndio uje ufue. Pipa zima la nguo chafu liko ndani. Hakikisha unafua mara kwa mara, nguo zinakuwa safi, unazinyosha, umezipangilia vizuri, umeweka katika mpangilio mzuri. Tumeelewana jamani? Napenda usikae na nguo mpaka. Kuna watu kila siku wanaongeza tu. Leo kamfuko kadogo ka nguo chafu, kesho anaongeza limfuko. Kesho kutwa anaongeza limfuko. Baadaye inakuwa kama gunia lote la nguo chafu. Mpaka aone nguo zimeisha ndo anaenda kufua. Tusiishi hivyo. Wamama lazima tuwe wasafi. Haleluya. Yote hiyo ni kumsaidia mume wako, wewe ni msaidizi. Amen. Hata vile unavyojiweka ni sehemu ya usaidizi. Nilikuwa napata shida kidogo. Wanaume wengi hawapendi sana kuongea. Tofauti yake wanawake wengi wanaongea. Ni wanawake wachache ambao utakuta eti haongei. Yaani kuna mwingine hata unamwona mpole hivi, lakini wewe hamna, wote wanaongea. Wote wanaongea. Ukikosa staha kwenye kuongea mwanamke, unapoteza uzuri. Wengi wanajuaga urembo na uzuri ni vile anavyoonekana. No, no, no. 70% ya uzuri iko kwenye vile unavyoongea. Sasa 70% ya uzuri iko kwenye vile unavyofanya nini?
Unavyoongea.
Unavyoongea. Urembo wa nje ni asilimia chache sana. Urembo wenyewe halisi ni vile ambavyo utaongea. Na ndio maana unaweza kukuta mtu anasema, "He, hadi huyu kashaolewa, mbona mbaya?" Ubaya haupo kwenye muonekano wa nje. Kuna wengine wanajua kuongea vizuri. Kiasi kwamba mwanaume akikaa akisikia hivi anaona beauty, anaiona ile beauty, anauona ule uzuri kwenye kuongea. Namna ambavyo unaongea kwa staha, unaongea kwa utaratibu. Epuka maneno mengi. Unaweza ukawa muongeaji, Mungu kuumba, Mungu amekuumba wewe ni muongeaji, lakini uzuri wake unaongea nini? Sawa sawa. Haimaanishi ya kwamba uache usiongee. Unaongea nini? Unaongea nini? Ndio uzuri wako. Unaongeaje? Alafu niwape siri moja kubwa sana. Usiyapuuzie marekebisho anayokufanyia mume wako, kwa sababu ni bahati kubwa sana mume akikurekebisha.
Amen.
Waume wengi tabia zao ziko hivi, akikikosa kitu kwako anaanza kukitafuta kwa mwingine. Ndio tabia ya wanaume. Kwa ukipata nafasi ukaona mume wako anakurekebisha kitu fulani, usichukie, furahia, kwa sababu anaongeza uzuri wako.
Amen.
Kwa sababu ukionyesha kwamba akikurekebisha unachukia, ataogopa kukurekebisha, lakini ndivyo ambavyo uzuri wako unaupoteza. Unavyoendelea kukubali kurekebishwa, anaendelea kurekebisha na vitu vidogo vidogo na vidogo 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 vidogo. Vile unavyoendelea kupambana kurekebika na ukakubali kurekebika, ndio uzuri wako unavyozidi kufanya nini? Kuongezeka. Na ndio sababu za kutafuta mtu mwingine nje zinapotea. Kwa sababu lazima tuelewe kuna vitu lazima viambatane na maombi. Haiwezekani ukawa unaomba lakini huweki matendo.
Biblia inasema imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Lazima haya mambo nayokufundisha yaambatane na maombi. Mabadiliko lazima yaambatane na nini?
Na maombi.
Na maombi. Yaani ukiona mume wako amesema hii nguo mimi siipendi, katupe siku hiyo hiyo. Katupe siku hiyo hiyo. Useme kama uipendi mimi naipenda, nitafanyaje sasa? Yaani hiyo ni changamoto kubwa inayowatesa watu wengi. Uzuri sio kitu kidogo. Unaweza ukadhani wewe ni mzuri, lakini kwa mume wako akakuona sio mzuri. Na kuna wengine ambao nyinyi mnaona sio wazuri, mnakuta wameshaolewa na wanapendwa. Kwa sababu gani? Yule mume kuna kitu kizuri amekiona kwa yule mtu. Siku moja akaja akaniambia, hivi baba, hivi kwa mimi unavyoniona kwa uzuri, hivi ni halali kweli nisiolewe? Kwani uzuri anayeuona ni nani? Ni yule anayekuoa, si ndivyo? Sio wewe. Wewe unaweza ukajiona mzuri, lakini anayekuoa ndo inabidi auone ule uzuri. Na anayekuoa atauonaje ule uzuri? Pia kwa wewe kwa mjanja kusikiliza anataka nini, anapenda nini. Akikusifia ujue kabisa kwamba hapa amenisifia kwa jambo gani. Nafasi ya mwanamke. Haleluya.
Amen.
Nafasi ya mwanamke.
ya mwanamke.
Na niseme kitu kimoja kwamba wanawake wamepoteza nafasi. Walivyopoteza nafasi, wanaume wengi wameingia kwenye matatizo. Biblia inasema ya kwamba Hawa alipodanganywa na yule nyoka, akachukua tunda akala. Alivyokula akampa na mme wake, na mme wake naye akafanya nini? Akala. Nini maana yake? Mwanamke hakusimama kwenye nafasi yake. Anguko linatokana na mwanamke kutosimama kwenye nafasi yake. Kwa mateso haya tunayoyapitia, anguko limesababishwa na mwanamke kutokusimama kwenye nafasi yake. Namba moja, angekuwa na uwezo wa kukataa lile tunda, kwa sababu taarifa zote alikuwa anazijua. Angekula yeye basi amlinde mme wake. Yamkini nguvu ya mme wake, sijui kingetokea nini, lakini basi unaona yeye ameenda kumshawishi mme wake. Nini maana yake? Adamu alikuwa anazijua zile taarifa, lakini nguvu ya mwanamke inaweza kuharibu. Na ndio maana mwanamke akampelekea tunda Adamu. Adamu akaingia kwenye shida. Kwa ninyi wanawake lazima muelewe ya kwamba mna nafasi ya kutulinda sisi kama wasaidizi wenu kwa kuhakikisha ya kwamba mnatushauri ipasavyo. Tumieni nguvu ya ushawishi Mungu aliyeweka ndani yenu kutushauri yaliyo mema. Lakini wewe ukikosa kukaa kwenye nafasi yako, utakosa hata kumshauri mme wako. Unakuta wanawake wengi siku hizi ni wababe. Wanadhani wanafanya ubabe kwa mwanaume. Kwa taarifa yako, mwanaume hata siku moja huwezi kumfanyia ubabe. Unapozidi kufanya ubabe unajilostisha. Yaani unapozidi kuleta ubabe unazidi kuongeza si ya kuwa na michepuko mingi. Ila wanawake wakishaleta ubabe wakijisahau, michepuko ikitokea, wanavorudi sasa wanamenyong'onyea. Unaweza ukadhania sasa huyu mwanaume alileta shida. Mwite na mwanaume msikilize, ndio unapata changamoto. Nisikie mimi mchungaji, mimi ninaongea na wanawake, ninaongea na wanaume. Na ndio maana mimi kesi zangu nimestop kabisa. Si hukumu kesi kama mwanaume hajafika hapo. Kesi ya mwanamke si hukumu kama mwanaume hajafika. Na kesi ya mwanaume si hukumu kama mwanamke hajafika. Kwa mara nyingi sana mtu ambaye amempiga mtu akakimbilia polisi, akifika polisi atajitengeneza kuonekana amepigwa. Wengi wanapiga wanaenda kushtaki kwa mchungaji. Mchungaji ukipata neema ya kumwita yule mtu ukamsikiliza, utagundua kwamba kumbe yeye ndo ana shida.
Mimi mume wangu amenikataza nisiende kanisani, nikienda kwa usije kanisani. Muangalie ameombaje kwenda kanisani. Ameombaje kwenda kanisani? Ametumia zile zana za Mungu ambazo Mungu aliziweka ndani. Hivi ukimfuata mme wako kumwomba kwenda kanisani kama vile Delila alivyomfuata Samsoni, mme wako atakataa? Lakini wewe unafika unaambia ninaenda kanisani, upende usipende naenda kanisani, siwezi kugombana na mme wangu na Mungu wangu kwa ajili yako, siwezi sifanya hivi na hivi, mimi na Mungu kama vipi, mimi na Mungu, yani vita mpaka mimi basi sawa nenda. Yani unaenda kama mwanajeshi. Kesho anaanza kushindana naye, anasema leo leo huendi piti. Ukija kwa mchungaji, mchungaji, mume wangu amenikataza nisije kanisani. Kama vile ulivyoenda kwa mume wako, ulienda kumwambia mume wangu naomba niende kanisani. Si kama umeelewa hiyo picha? Kwa mume wake anavyoongea naye ni tofauti na anavyokuja kueleza kwa mchungaji. Kwa mchungaji ukikaa hivi unaweza kuona kama mume wake ana shida. Mnaweza mkaanza hata kufunga na kuomba, mkajua mwanamume na mapepo. Kumbe mwanamume hana hata pepo hili. Ila mwanamke ameshindwa kukaa kwenye nafasi. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kujiremba ni sawa sio sawa? Kuna umuhimu wa kujiremba? Eh? Upo? Kuna umuhimu wa kujiremba? Madera ni mazuri sio mazuri? Eh? Kanga nzuri. Wote wenye marundo ya kanga hawaongei. Kanga nzuri sio nzuri? Hakikisha unatumia kitu wakati wako. Wakati wa kuvaa taulo vaa, kuvaa nguo vaa. Kuna nguo za kuogea, kuna nguo za kulalia, zote zina majina yake. Kuna nguo za Jumapili, kuna nguo za katikati ya wiki, kuna nguo za kuendea shambani. Vyote lazima uvijue, wala havihitaji utajiri, vinahitaji mpangilio. Unaweza ukachagua nguo yako ukasema hii ni ya shamba, inabaki kuwa ya nini? Ya shamba. Hii hapa ni ya kutokea, inabaki kuwa ni ya kufanya nini? Ya kutokea. Hii hapa hii ni ya kulalia, inakuwa ni ya kufanya nini? Ya kulalia. Haleluya kanisa. Namna ya kumlinda mwanamume pia, samehe. Ninaomba sana wanawake tutumie nyenzo ya kusamehe ikiwa ni kigezo cha kumlinda mume wako. Okay. Niende mbali zaidi. Achilia. Uwe mtu wa kufanya nini? Wa kuachilia, ili upate nafasi ya kumgeuza. Ukienda na uchungu na huwezi kumgeuza leo. Hakikisha unasamehe ili upate wakati wa kufanya nini? Wa kumgeuza. Wanawake wengi wana uchungu, kwa wanakosa nafasi ya kusaidia mume kwa sababu wana uchungu. Ili uweze kumgeuza mume wako, ili uweze kuonyesha uzuri wako, lazima umesamehe. Huwezi ukaenda kwa uchungu ukaonyesha uzuri wako. Kujifunze sana kusamehe, kuachilia, ili upate nafasi ya kumgeuza. Unaposamehe usiache kumgeuza, usiache kumsaidia. Usilipize Kisasi chochote kwenye tendo la ndoa. Usitoe hukumu ya jambo lolote kupitia tendo la ndoa. Hakikisha muda mwingi unapatikana kwa mume wako. Unajua wanaume walivyoumbwa, wanaume watu wenye uhitaji wa tendo la ndoa kuliko wanawake. Hayo ni maumbile ambayo Mungu ameyaumba. Na ndio maana Mungu akaruhusu mwanamke amiliki funguo kwa kusema ndio au hapana. Kwa sababu mwanamke hawezi kuendeshwa haraka kwa tendo la ndoa. Ndio maana mwanamke ana uwezo wa kusema no na ikawa no. Hiyo neema Mungu alimpa kutokana na maumbile pia aliyomtengeneza. Na ndio maana ni rahisi kusikia mwanamke amebakwa, lakini ni ngumu kusikia mwanaume amefanya nini? Amebakwa. Mwanaume ukimbaka ni kwamba umemsaidia, umempiga chura nini? Historia ya dunia hii, mwanamume ambaye alishawahi rika kubakwa ni Yusufu pekee. Kwa hiyo mwanamke kubakwa kwa nini? Kwa sababu sio wakati wote mwanamke anakuwa yuko kuingiliwa. Sio wakati wote. Kwa hiyo ana nafasi ya kugeuza ulimwengu kwenye kona mahusiano na masuala ya sex. Sio muda wote anakuwa yuko tayari. Lakini mwanaume muda wote yeye yuko tayari. Muda wote. Hahitaji maandalio mengi ndio aseme ndio. Yeye muda wote yuko ndio, maandalio yanafuatia. Mwanamke kabla ya ndio lazima awe na maandalio. Na ndio maana ukitaka kugeuza kanisa kwenye masuala ya zinaa, lazima uongee sana na wanawake. Hawa ndio wanaweza kuponya. Kwa hiyo hapa ninaongea kwa hali ya kawaida kabisa, ukiachana na masuala ya kiroho kwamba unatakiwa kuwa rohoni ili kuweza kufanya mwili utiishwe. Hayo yote ninayafundisha, lakini najaribu kukufundisha wewe ambaye mwanandoa, ambaye uko na mume wako kule nyumbani. Huwezi ukamwambia utiishe mwili wake wakati ana mke wake.